Naam, asante sana wenzangu studio. Ni katika maeneo ya Sinza Madukani, hapa ndipo nilipo na tumekuta baadhi ya wananchi wakichota maji ya kutumia katika majumba yao kwa ujumla. Tusikie kwa uchache ni kwa namna gani eneo hili la Sinza Madukani wana adha ya maji. Habari yako bwana?
Salama kiongozi.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Justin Zakaria.
Justin, tuambie adha ya maji ipoje kwenye eneo hili la Sinza Madukani?
Eneo la Sinza Madukani kwa kweli kwa sasa hivi kidogo maji yanakuwa yanasumbua sumbua sasa takriban wiki mbili sasa hivi.
Okay.
Ndio.
Sana. Kwa hiyo umekuja kuchota maji ya nini haya kwako?
Haya ni maji ya kisima.
Ni maji ya kisima.
Yeah.
Mnayapataje?
Sisi tunapata hapa tunanunua shilingi 100, tunauza shilingi 300.
Kwa hiyo unachota then unapeleka mtaani kule kwa ajili ya kuuza.
Kwa ajili ya kuuza.
Wewe kwa kuwa unakutana moja kwa moja na jamii yenye shida hasa ya maji, adha hasa ya wananchi ipoje katika eneo hili la Sinza Madukani?
Asilimia kubwa wananchi wengi sasa hivi wanalalamika kuhusu kilio cha maji kwamba maji yanakuwa yanakatika mara kwa mara. Yanakuwa yanasumbua maji.
Nini wito wako?
Mimi wito wangu nacholalamikia kuona serikali ingeweza kuangalia swala hili kuhusu issue ya maji kwa sababu wananchi wengi sasa wanalalamika issue ya maji maeneo ya Sinza Madukani.
Haya ni hali halisi ya Sinza Madukani. Kama unavyoona namna hii, maji yanachotwa katika matoroli na kupelekwa kule mtaani. Tunaye mkazi wa eneo hili ambaye naye amekuja kuchota maji hapa. Habari yako anti?
Salama kaka.
Ndio, unaitwa nani?
Naitwa Jennifer.
Na Jennifer nani?
Jennifer Pascal.
Pole sana, naona umekuja kuchota maji hapa.
Ndio.
Ni kawaida yako?
Sana tu kila siku.
Tangu lini hiyo kila siku
Na kama hata miezi mingapi.
nakunywa maji ya chumvi?
Maji ya chumvi hivyo hivyo tufanyeje? Ndio tushazoea. Bomba miezi mitatu mingapi ya maji. Ndio hivyo.
Na kwa siku unatumia maji kiasi gani?
Kwa siku natumia maji dumu 6 mpaka 7. Siku unafua unatumia hata maji ndoo 15.
Kwa hiyo hapo lazima uwe na shilingi 1500 hivi kwa siku ya maji.
1500. Unanunua kwenye toroli hapa shilingi 500 dumu. Haya ukifua inatakiwa kama na shilingi 5000. Ndio.
Sawa sawa. Nini sasa wito wako kwa mamlaka ya maji?
Washughulikie swala la mabomba maana huku madukani huku hatuelewi mabomba yana shida gani. Yaani tunaomba tu washughulikie masuala ya maji jamani. Tunapata shida.
Kama wananchi wa eneo hili la Sinza Madukani, mlichukua hatua yoyote ya kufuatilia mamlaka ya maji kujua kwamba adha nini?
Sijui kama viongozi wameshafuatilia, lakini tunaomba tu viongozi waangalie hili swala jamani, maji tunapata shida. Yaani tunapata shida sana.
Haya, poleni sana kutokana na adha hii.
Sawa.
Haya, tuendelee kuzungumza na kina mama nao ambao wamekuja kuchota maji hapa, tuwasikie japo kwa uchache nao wanalizungumziaje hili. Habari yako anti?
Salama.
Ndio, unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Warda.
Mama Warda, pole sana kwa adha hii ya maji.
Asante.
Wewe kwa upande wako ni muda gani tangu uanze kubeba maji ya ndoa hapa kwa kichwa?
Yaani hapa karibuni miezi 6 kwenda 7.
Hapo shingo, kichwa chote kinauma.
Yaani hatari.
Okay.
Umivu tu maji.
Mnachota dumu moja shilingi ngapi hapa?
500.
Sawa sawa. Kwa hivyo hapa ya chumvi haya mnachota dumu moja shilingi 100
Shilingi 100, moja shilingi 100. Dumu moja shilingi 100, lakini ukiuziwa moja linakuwa 500 mtaani.
kule mtaani. Unaiambia nini sasa mamlaka husika hasa kwa adha hii ya maji ambayo mnaipata maeneo haya ya Sinza Madukani?
Yaani kwa kweli mamlaka watusikie kina mama, kwa sababu tunaumia sana. Kwa alafu gharama ni kubwa ambayo kama kwa mfano mwingine hawezi kuja kuchota maji haya. Lazima ununue dumu 500. Sasa kwa siku unaweza ukanunua karibuni dumu 10. Kutokana na kipato sasa hivi na maisha yamekuwa ya juu, ni mtihani. Sisi tunachoomba watufanyie mipango ili tupate maji ya bomba. Kwa sababu huwa anatoka, naweza akaja yakatoka kwa mwezi mara 2 mara 3 na bado bili zinasoma. Na bado bili zinasoma, watu wanalipa. Sasa kwa hiyo yani tunashindwa tujue tunafanyaje. Kwa hiyo tunaomba watufanyie mipango tupate maji, kama kina mama tunateseka, sio siri.
Wananchi wanasema inakuwa ni adha kubwa sana kwao, kwa sababu kuna wale ambao hawawezi kufika eneo hili na kuchota maji japokuwa maji yenyewe ni ya chumvi. Hiyo ni hali halisi katika eneo hili la Sinza Madukani, na nitazidi kukujuza katika maeneo mengine tofauti tofauti, hasa kuhusu adha hii ya maji ipoje kwa jiji hili la Dar es Salaam. Bado maeneo ya Sinza Madukani hapa tunakutana na afisa Wa kitengo cha mawasiliano Everlasting, yeye baada ya habari yetu ile ya kwanza kuhusu tukio la kukosekana kwa maji katika maeneo haya, basi na wao walikuwa eneo hili na tayari kuweza kuzungumza nasi na kutupa mrejesho, hasa shida ni nini na pengine hatua gani ambayo imechukuliwa. Naam, habari za wakati huu mkuu, ukisimama hapa kidogo.
Asante sana. Habari za asubuhi.
Ni njema sana.
Nimefurahi kuwaona.
Ndio.
Karibuni Sinza, karibuni DAWASA.
Asante. Hali ipoje?
Kwa kweli hali ya huduma ya maji imetengamaa, na tukitegemea kwamba jana tulikuwa na kazi, tulimaliza kazi ya kufunga pampu ambayo ilikuwa inapelekea upungufu wa huduma za maji. Pampu ile ilikuwa inachangia kupoteza au kukosekana kwa maji kwa kiasi cha lita milioni 50. Kwa sababu ilipopata hitilafu tulikuwa tunazalisha lita milioni 220, lakini nomo huwaga ni 270. Kwa hiyo baada ya kukamilisha tumerudi kwenye nomo yetu, yani kawaida yetu ya uzalishaji maji kwa Ruvu Chini, ambayo Sinza ni moja sehemu ambazo zinanufaika na mtambo. Kwa hiyo hali imetengamaa na maji maeneo mengi, tumeweza kupita maeneo ya Mwenge, tumepita maeneo ya Magomeni, tumepita maeneo ya Survey, Mlalakuwa. Pressure maji inaendelea kujijenga, inafika maeneo mengi, na niwahakikishie wakazi wa Sinza ni maeneo ambayo yalikuwa na msukumo mdogo sana wa maji na walikuwa wanapata maji mfano mara tatu kwa wiki. Niwahakikishie kwamba kwa kazi iliyofanyika jana tunategemea mpaka mchana huu tutaona maji huko, na tutakuja hapa kushuhudia, hata kama mtakuja nyie, lakini niwaambie kwamba tutakuja si DAWASA kueleza kile ambacho tumekifanya Ruvu Chini ambacho kinaleta matokeo Ruvu maeneo ya Sinza.
Okay. Nini ilikuwa inasababisha mpaka awali kukosekane maji?
Maji yalikuwepo, lakini kulikuwa kuna changamoto mbalimbali za matengenezo na tulitoka kwenye kipindi cha mvua, kwa hiyo tulikuwa tuna miundombinu mingi sana ambayo imeachia. Lakini kwa eneo la Sinza ilikuwa na kesi tofauti kidogo. Sinza ukiacha msukumo mdogo, lakini tulikuwa tuna athari ya ukame uliotokea mwaka juzi. Maeneo mengi, mabomba mengi yalikuwa yameanza tuseme ni kwamba msukumo ulikuwa umefika sehemu umegoma. Kwa hiyo tukaja na plani. Ukiacha kwamba unahudumia mtambo wa Ruvu Chini, tukaja na plani ya pili kwamba tutaunganisha maji kupitia mtambo wa Ruvu Juu ili yote kwa pamoja yahudumie Sinza, na kazi hii itafanyika katika eneo la daraja la Kijazi. Ndio kazi ambayo tunatakiwa kuifanya ili iongeze maji ambayo sasa kama Ruvu Chini ikiwa inayumba kidogo, basi Ruvu Juu inapokea, inalisha watu wa maeneo haya.
Unatuambia mtambo tayari mshauwasha, unawaambia nini sasa mkazi wa Sinza na maeneo jirani kwa ujumla ategemee kuanzia saa ngapi kupokea maji?
Kwa marekebisho ambayo tumeyafanya, na ngoja kwanza mtangazaji nikwambie, tuna mitambo, tuna vyanzo vikuu vinne. Tuna Ruvu Juu iko Mlandizi, tuna Ruvu Chini, tuna visima 7 vile vya Kigamboni, mtambo wa Wami ambao uko Chalinze na mtambo wa Mtoni ambao uko Mbagala. Vyote hivi vinapelekea uzalishaji wa maji ukafika lita milioni 550 kwa siku, na mahitaji ya jiji la Dar es Salaam ni lita milioni 520. Kwa hiyo tuna ziada ya milioni ngapi? Milioni 20. Kwa hiyo nitaka kusema kwamba kwa stable ya pampu na matengenezo ambayo tumeyafanya, niwahakikishie wananchi wote, sio wa Bagamoyo mpaka katikati ya jiji, lakini kuanzia Mlandizi, Bagamoyo, Morogoro Road, wakazi wa Mbagala, wakazi wa Kigamboni, huduma sasa ya DAWASA imeanza kuimarika. Na sasa kwenye changamoto za mtu moja moja au kaya kama unavyoona Sinza hivi, tunaomba wasiliane na DAWASA. Tuko kwenye mitandao ya kijamii, tuna namba yetu ya huduma kwa wateja, tuna ofisi zetu za kanda ziko 23. Fika waambie nimesikia huduma imeboreka, lakini mbona eneo langu bado sipati maji? Basi mafundi atakuwa tena na huduma utapata. Kwa hiyo huduma yetu ipo, tuseme kwamba huduma ipo na inaendelea kuimarika maeneo mengi sana ya mkoa wa jiji la Dar es Salaam na Pwani.
Sawa, nje ya maeneo haya ambayo umeyataja, vipi nao pia vile vile hali ya upatikanaji wa maji ipoje?
Maeneo gani?
Nje ya maeneo ya Sinza, Mwenge kwa ujumla, ndio. Nje ya maeneo haya.
Nje ya maeneo haya ndio nikasema sasa kutokea Bagamoyo mpaka katikati ya jiji, maana yake tumeachia maji. Mtambo umeshatengamaa, pampu inawaka, maji yanasukuma, maji yanafika Masaki, tukienda Ilala, tukienda hospitali ya Muhimbili, kote kule tunaona mashahidi. Tukija barabara ya Mandela Morogoro Road, kuanzia Mlandizi pale tunavyoongea Tabata, tunaendelea kusukuma maji. Tukija Mbagala, Temeke, yote ambayo inahudumiwa na mtambo wa Mtoni. Tukija Wami ni Chalinze yote tunaongelea Msata, tunaongelea Kiwango, tuna Kihangaiko. Tukienda Kigamboni ambao tunajenga tangi kubwa. Kwa hiyo maeneo yote yanayosema kwamba huduma ipo. Changamoto ilikuwa kwa mtambo wa Ruvu Chini ambao jana tulikamilisha matengenezo.
Okay. Katika kufanikisha yote hayo, umeme si changamoto kwenu?
Maji na umeme vinategemeana, huwezi ukaviacha, ni vitu vinavyoenda sambamba. Bila umeme hakuna maji na bila maji hakuna umeme. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunategemeana. Na jana umeona naibu waziri mkuu amesema kwamba Almost mega 235 hivi nadhani kama sijakosea zimeingizwa. Kwa hiyo sisi hapa ni faida kwetu, ni heri kwetu kwamba vinaenda kuinua na kuimarisha huduma, kwa sababu sisi hatuwezi mitambo yetu inaenda na umeme. Kwa hiyo bila umeme stable, pia huduma kidogo inaweza ikawa sio nzuri sana.
Nashukuru sana kwa ushirikiano.
Asante sana.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Morning Trumpet pale studio, kwa wakati huu ni hayo ambayo tumeweza kukukusanyia. Uzuri wenzetu wa DAWASA kupitia afisa habari kitengo cha mawasiliano ameweza kutanabaisha hayo kwamba wakati wote wakazi wa Mwenge Sinza, wakati huu ambapo mitambo inasukuma sasa maji, basi wajiandae kuweza kupokea maji hayo.
Naam, shukran Jafari. Ni DAWASA, mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira yenye jukumu la kutoa huduma hizo za maji pamoja na uondoshaji wa maji taka katika maeneo ya Dar es Salaam pamoja na baadhi ya maeneo ya ukanda wa Pwani.